Umoja huu ulianzishwa mwaka 1956 na kila mwaka huwa unafanya mkutano. Safari hii sisi tumekuwa wenyeji, lakini sio mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Hii ni mara ya tatu. Waanzilishi wa shirika hili ilikuwa ni nchi ya India, Indonesia na wakati huo ikiitwa Burma ambaye leo ni Myanmar. Kwa hiyo wao walikuwa kama wanatufundisha mbinu za kisheria katika swala zima la kupata uhuru. Maana mapambano ya kupata uhuru yalikuwa yanachukua sura nyingi: sura ya kisheria, sura ya kisiasa na mapambano mengine ya kiuchumi. Kwa hivyo sisi tulisaidiwa sana kama Tanzania katika kutafuta mbinu za kujipatia uhuru. Ni kwamba tunafundishana mbinu za kisheria za jinsi ya kuishi, kudumu, kukubalika na kuendelea kuwa watendaji tunaotambulika katika jumuiya ya kimataifa. Sasa hivi kuna masuala mengi ya ushirikiano. Kuna masuala ya kutumia bahari zetu kama ni kwa usafiri au kwa kupata rasilimali za aina mbalimbali. Kuna masuala ambayo yanahitaji ushirikiano katika kudumisha ulinzi na usalama. Kuna hatari za ugaidi, kuna hatari za biashara za madawa ya kulevya, biashara haramu za watu. Sasa lazima watu muwe mnabadilishana mawazo. Sisi kama Tanzania safari hii tumeleta swala la kuondoa vikwazo vya uchumi kwa nchi ya Zimbabwe, maamuzi ambayo yalichukuliwa hapa Dar es Salaam na umoja wetu wa SADC. Zimbabwe imewekewa vikwazo hasa na nchi za magharibi kwa muda mrefu. Lakini tukikaa mahali kama hapa kisheria tunajiuliza, lakini hili ni jukwaa la pekee kabisa, ni jukwaa la kuzungumzia mambo ya kisheria. Na sheria daima ndio kitu ambacho kinaleta mafungamano na inaleta uhalali wa kitendo chochote kimataifa ambacho kinafanyika. Hili ndio maana tunaona umuhimu wa umoja huu. Tutakachofaidika zaidi ni kwamba Tanzania sio tu tutakuwa karibu na maamuzi, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kufuatilia utekelezaji wa yale maamuzi. Hiyo ndio faida kubwa.